Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tuko msibani ambako tupo kanisani na misa inaendelea, na nimekutana na Mwasiti, mmoja wa watu ambao waliwahi kupata nafasi ya kufanya kazi pia na Godzilla. Heshima yako.
Safi tu.
Pole sana msiba.
Asante. Nafanya tizi kidogo asubuhi, nakimbia sana. Sasa nikawa nimeacha simu nyumbani, nimerudi nimekutana na missed call nyingi sana. Nikawa najiuliza kwa nini watu wamenipigia hivi asubuhi hivi. Unajua unaweza kufika nyumbani asubuhi ukakuta watu wengi wamekupigia simu, lazima utakuwa na wasiwasi. Kwa nikaangalia nikakuta mbona kama watu wengi sana wamenipigia simu, hii sio kitu cha kawaida kwangu. Nikaangalia yale majina, nikaona mtu mwepesi wa kumpigia Choka, nikampigia DJ Choka. Choka, umenipigia simu saa hizi kuna nini? Akaniambia wewe msitujui kitu. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia GODZILLA amekufa, amefariki. Nikamwambia hapana. Akaniambia GODZILLA amefariki. Nilikuwa na wakati mgumu, sikumwamini Choka. Nikaanza kupigia simu watu tofauti tofauti ili niweze kupata ukweli zaidi. Kila ninayempigia simu ananipa jibu hilo hilo moja. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu, makali sana kiukweli. Nikatulia, nikasema ngoja niangalie nitafanyeje kuanzia hapo. Basi ndo kuanzia hapo nikabidi tupigie watu wengine na nini, tuende kule nyumbani tukaangalie kama kuna chochote tunaweza tukafanya na nini. Basi hivyo ndo nilivyopokea taarifa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya naye kazi za ambazo ziliachiwa hapa kipindi cha katikati. Nikumbushe kwa wakati unakutana naye studio session, mnaenda kurecord, ulikuwa unahisi labda kuna changamoto yoyote ya kiafya inamsumbua?
Hapana. Kitu kingine ambacho alikuwa nacho cha ziada Zizi ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na maumivu yake. Alikuwa hapendi kuongelea mambo yake ya afya. Yaani mimi hata nikikaa naye hajawahi kuniambia sijui naumwa tumbo, sijui naumwa nini. No, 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 hajawahi kuniambia. Ni mtu ambaye nafikiri alikuwa akitoka sehemu labda anaenda kuugulia nyumbani. Yaani mimi kwangu hajawahi kuniambia kama naumwa sana chiti ama nini nini, no, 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 no. Kwa sababu atanipigia simu, ataniambia vitu, atanipigia simu, ataniambia nakutumia nyimbo zisikilize kama nzuri dadangu. Kwa mimi nazichukua nazisikiza, no, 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 hii mbaya, hii nzuri, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Hakuwahi kuniambia mimi kama Zizi anaumwa.
Na lastly, kuonana wewe na yeye ilikuwa ni lini?
Kuonana mimi na yeye imechukua muda kidogo, almost a month imepita. Lakini kuongea ni kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu aliniambia anaenda kumtambulisha msanii wake radio. Ya, alikuwa anaenda XXL nakumbuka. Akaambia naenda XXL kumtambulisha msanii wangu, lakini ningependa kufanya naye kazi, sikiliza magoma yake. Kwa hiyo ananitumia zile ngoma. Titi umezipokea? Nikamwambia nimezipokea. Basi zisikilize dadangu afu unirejee. Nikamwambia poa. Kwa nikazisikiliza, nikampigia, nikamwambia bwana, jamaa yuko vizuri, ngoja tujipange tujue tutafanyaje naye kazi. Hiyo ndio ilikuwa last time. Sikupata nafasi ya kuongea naye tena.
Kwa ndugu jamaa na marafiki, una nini cha kuambia katika hiki kipindi ambacho ni kigumu sana?
Tupendane. Mimi napenda kuambia watu kwamba tupendane. Saa nyingine mtu hawezi kukwambia matatizo yake, lakini wewe ukaribu wako kwake unaweza kumpa faraja zaidi. Kwa hiyo tupendane, tuwe karibu, tuwe watu ambao tunajulia watu wengine hali, ni kitu kizuri pia. Namba tatu, ningependa kuambia watu kwamba binadamu anazikwa na binadamu. Binadamu hazikwi na mnyama.
Sio unamaanisha?
Tupendane. Sisi ndo tutakuzikana. Unajua mimi siku moja nitakuja kukuzika ama wewe utakuja kwenye msiba wangu kunizika. Umeelewa? Lakini hamna punda atakayetoka pale barabarani akaja kufukia mchanga kwenye kaburi langu. Lakini wewe binadamu, wewe ndio utakayepika kwangu, wewe ndio utakayeimba kwenye msiba wangu, wewe ndio binadamu atamzika binadamu. Kwa hiyo tupendane wakati watu tuko hai. Watu ndio wanayaona mapenzi ambayo tunatakiwa kuwapa. Wakifa wakilala waoni, haisaidii kitu.
Pole sana msiba, lakini pia asante sana kwa muda wako.
Asante mwaya.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.